Ikakamilika, na mimi nafuatilia michakato yenu. Itakapofika wakati, najua mwakani si mbali, ili sasa tuwe na kata ya Mkongolo, tutakuwa na kata nyingine hapo. Sasa hapo tutasema kila kata iwe na haki yake. Mimi sina shaka na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazofanya, na hayo tutayafanya kwenu. Lakini kana kwamba haitoshi, tumeletewa fedha, tunajenga hospitali ya kanda pale Kigoma. Wale waliokuwa wanasafiri wanakwenda wengine India, wanakwenda Dar es Salaam, Muhimbili. Sasa Muhimbili inajengwa Kigoma. Haya naowaambia, mnaotembea mpate fursa muende Kigoma. Mwezi wa 7 mtaona maajabu. Pamoja na chuo kikuu cha madaktari bingwa kinajengwa hapa. Yule anayegonjeka, anayepata changamoto ya afya, tutamaliza hapa hapa. Sijui kuna operesheni kubwa, tunamaliza hapa hapa. Tunapunguza gharama za maisha. Badala ya kusafiri kwenda mbali unatumia fedha nyingi, tutamalizia mambo yetu hapa hapa. Tunataka maendeleo. Niwape habari njema, tuliletewa fedha hapa bilioni 8 na milioni 700 kutengeneza na kukarabati meli yetu MT Sangala. Inabeba abiria kidogo, lakini inabeba mafuta kutoka hapa kwenda Kongo na Burundi. Sasa ile meli imekamilika. Juzi tumeijaribu kwenye maji, inaanza safari za kwenda Kongo, kwenda Burundi. Inabeba mafuta zaidi ya lita 410,000, yaani magari makubwa ya matenki 10. Huo ni uchumi wa Wanakigoma. MV Liemba, niwape habari njema. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha bilioni 32. Hivi ninavyowaambia, mkandarasi yuko pale kwenye maji, anaanza kazi Jumatatu rasmi, anaanza kazi hapa. Maana yake fursa hizo, meli yenu ile ilikuwa inatumika hapa Kigoma, si mnaikumbuka MV Liemba? Sasa inarudi kwenye utaratibu. Vijana hawa hawatakaa hapa, watakuwa wanakwenda kule, wanapata fedha, wanaleta nyumbani, wanaleta maendeleo. Tunataka Mkongolo ikue, tunataka Mkongolo.